Leo niko kwa huyu dada, ameteseka sana na mtoto kwa miezi 4 on oxygen. Huyu mtoto anahitaji usaidizi wetu wa Kenya. Na wale mnanitizama ambao mnaweza msaidia, mwe ni viongozi, women reps, tuko na viongozi wengi. Kama wewe ni mzazi, hii kitu itakuguza usaidie mtoto. Huyu mtoto ako on oxygen. Nataka umuonyeshe. Huyu mtoto ako on oxygen. Imagine hii ni pipe ya oxygen. Hii ni pipe amewekewa, analishwa na pipe. Mtoto ako on oxygen. Ameteseka hivi kwa miezi 4, mtoto ako on oxygen. Hii machine ndio inamsupport. Hii machine ndio inamsupport. Mama halali usiku. Huyu mama yake halali usiku. And she's a single mom. You can imagine being a single mom na mtoto kama huyu. Kisha anatumia madawa.
Hizo tukionyesha TikTok itaflagiwa.
Anatumia madawa. Mkiangalia hii ni oxygen cylinder. Akimpeleka hospitali aende kuonekana, anabebana na hii. Akimpeleka hospitali anabebana na hii. Mkiangalia hapa mtoto ndio yule pale. Mama, hebu elezea in a brief so that niweke. Elezea watu mtoto ameteseka siku ngapi?
Ameteseka kwa almost 5 months. Kwa sababu akiwa 3 months ndo alianza kugonjeka, ni kama pneumonia. Anashindwa kupumua, ni kama homa. Akatibiwa pneumonia na madawa zote, haikufaulu. Sasa venye walichoka, wakipiga x-ray inaonyesha the same pneumonia, lakini akipimwa hana hiyo pneumonia. Wakasema hiyo tu ni heart. Sasa kuanzia 3, 4, 5, 6, 7 now amekuwa tu akitumia oxygen. Na lungs zake zinaharibika. The more anatumia oxygen, lungs zinaharibika. Kwa sababu alizaliwa akipumua vizuri. Lakini moyo inapiga, inapiga, ina struggle. Sasa inakuwa kubwa. Sasa kwa x-ray, ukiona x-ray zake roho ni kubwa sana. Sasa the more inakuwa kubwa, the more hiyo shimo inakuwa kubwa.
X-ray ziko wapi?
Niko nazo.
Hebu zilete. So mkiangalia huyu mtoto ako na oxygen, naomba tumsaidie huyu dada. Namba ya simu ni 0798 111 797. Kwa wale mnanitizama, mimi ni mzazi, imeniuma sana. Nimefika hapa. Imagine unateseka na mtoto wako kila siku, unaamka wakisha ako na oxygen, hauendi kazi, uko kwa nyumba unaombelea marafiki. Unaona hizi ni x-ray amepigwa. Kwa hivyo si vitu zetu tuna invent, it's a real thing. They need that help. Vile wako hivi, huyu mtoto analala on oxygen, anaamka on oxygen, ikiisha mama anaenda anapembeleza, anaekewa, amenunua oxygen concentrator, kama hakuna stima haifanyi. So tafadhali, kama wewe ni mzazi, kama wewe ni mtu ambaye uko na utu na unanitazama, tafadhali mtumie ile uko nayo, hata kama ni shilingi 10, 100, 1,000. Wale mnanitazama kutoka Canada, US, Germany, please let's help this lady. Nimeona mkuwa mmechangia, mmekuwa mkisupport. Kuna ule mama mlimchangia ambaye alikuwa paralyzed side moja, tulimchangia almost 300,000. Sasa huyu tumchangia hata kama ni hiyo 300,000, akawa amepunguza ile bili ya kwenda India ya 2.5 million. Hii iweze kusaidiwa. Tafadhali kama unanitizama, tufanye hii fundraising. Wale mna rekodi mweze kurekodi, mpost kwa wall zenu ili tu fundraise huyu mtoto at least aende India. Wale mnanitizama, najua viongozi, najua kuna marafiki na pia Eric Omondi naonanga unasaidia. Tafadhali huyu mtoto anakuhitaji Eric Omondi with your network. Please let's help this kid. I'm just pleading to each and every person. Namba ya simu wapatie.
Namba ya simu ni 0798 111 797. 0798 111 797. Nimekuwa nikiambiwa that ni apply for SHA. Nataka kuambia nimeenda mpaka kwa ofisi ya SHA. SHA hailipi nini ya majuu.
Au hailipi ya kwenda nje.
Wanaongea tu lakini hailipi.
So vile amesema, please kama unaweza msaidia tumchangie. Ndio hii hapa, ndio mtoto anakuwa irritated when on oxygen. Sometimes mtoto anakuwa irritated, inamuumiza huyo mtoto vile ako hivyo anaumiza, inamuuma tumbo. Sasa ako na ulcers. Imagine mtoto ako na ulcers at 7 months. Just imagine mtoto ako na ulcers at 7 months and the only thing he needs is your support, Kenyans, to come through na yeye. Ni 07
98 111 797.
0798 111 797. Hebu elezee kesi yako na upeane namba.